Yes, hello, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kuna business battle fulani la uhakika, tuko zetu na H Baba. H Baba ni moja kati ya wasanii wa zamani, lakini wa sasa amekuja kivingine na ana stori zake nyingine nyingine ambazo zinamfanya watu tuweze kumwongelea kama hivi. Lakini kama wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, hii ndio platform yako namba moja ya kuweza kutangaza na kuuza bidhaa zako. Wewe mjasiriamali wa ndani, unazalisha sabuni, mafuta, unazalisha kitu chochote ambacho unazalisha, hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia soko lako na pia unaweza ukauza na kununua kupitia platform yetu hii hapa ya Thejinnaz. Mtunzetu na H Baba. H Baba ni moja kati ya watu ambao wameonekana wakiwa na moja ya wadau wakubwa sana wa Diamond Platnumz, anaitwa Issa Azam pamoja na Dick Sound, wakiwa wanajaribu kumwambia kwamba adondoke bwana Wasafi, Diamond amtie tu hela fulani ili kusudi mwamba aweze kudondoka pale kati. Kiukweli ameonesha tabasamu ambalo linaonesha wazi kuwa moyoni na vitu vingine kama hivyo, yani kwamba kubaliana na kitu kama hicho. Yani ukimwangalia tu jinsi anavyofurahi kusikia kwamba adondoke kwa Mnyamwezi bwana Nasibu Abduli. Unajua bwana Diamond ni nyota ya mchezo, watu wengi sana wanakula kupitia Diamond. Yani ukimwongelea Diamond unaweza ukajikuta unapata maisha yani jamaa sijui nyota yake imekuwa vipi. Ndio maana vijana wengi wanakaza fanya kama wanamkazia ili kusudi baadaye wapate mashavu. Naona kabisa shavu linalofuata ni la H Baba kudondoka pale Wasafi ili apate naye kitengo chake ili aweze kula kama mwenzake Mwijaku. Mwijaku leo anakula zake pesa za betting, Wasafi betting pale amepata ubarozi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni fursa, ni kaishu fulani ambako kanaweza kakakuzalilisha, lakini baadaye kakakupa mashavu yako fresh kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hiyo, H Baba pia ameonekana akiwa na mzazi wake na Diamond Platnumz akimwambia kwamba anaonaje aweze kuchukua nafasi ya Country Boy ambayo Country ametoka Konde Gang, muda sio mwingi sana. Mzee Abduli akaonesha vibe lake pale, yani aga, umeona vitu kama hivyo hapo. Hivi unamshauri nini mzee Abduli bana? Mzee Abduli ni moja kati ya watu ambao anaonekana anapenda mziki, anatamani kufanya mziki. Unamshauri nini mzee Abduli? Aendelee kufanya game au unaweza ukamsikiliza mzee Abduli hapo jinsi alivyokuwa akiongea, alivyoambiwa kwamba aichukue nafasi ya Country Boy pale Konde Gang. Hebu msikilize hapo kidogo. Lakini nje ya yote pia toka ngoma ya msanii kutoka Konde Gang Kill, ngoma inaitwa Ni Wewe. Ngoma imeonesha giza yake, yuko pamoja na Konde mwenyewe bwana Tembo mnene, Tembo mzito kabisa kutoka Konde Gang. Ameonesha umahiri wake kwenye video, na leo jina limebadilika na kuwa Konde Michael Jackson, kwa sababu ameonesha umahiri wake wa kudance mule ndani. Licha ya mwili wake mkubwa, ameonesha vitu fulani ambavyo vimewavutia watu wengi sana. So unampa max ngapi kwa uchezaji ule pale kama Michael Jackson bana Harmonize bana? Ngoma ni kali, video ni kali, mapinduzi kwenye muziki yanaonekana pia. Konde Gang ni watu ambao wanapambana, yani licha ya changamoto za muziki wetu kuwa ni nyingi sana, kwa sababu walioko ndani ndo wanaelewa, walioko nje siku zote huwa hawaelewi, anaicheza ngoma ndo anajua. Lakini Konde Gang ni moja kati ya gang ambalo linahitaji kupewa heshima yake kwa hapo ambapo limefika, kwa sababu harakati za mziki ni ngumu kichizi, sio mchezo mchezo. Kwa hiyo kile kitu wanachokifanya na watu wanaangalia wanahitaji heshima zao kabisa kabisa. Bana Harmonize ameonekana kwenye video ile na ameonesha umahiri wake mzuri sana, like, ameonesha kuguswa sana na ngoma hii na akaandika kwamba siku zote naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Ombi langu kwa mashabiki na wadau wa sanaa, huyu mwamba Official Kill ni wa kumtazama kwa jicho lingine, hasa mwaka 2022. Tuseme inshallah and amen, maana kama ndo anaanza hivi, yajayo yanafurahisha. Mfukoni kwake kuna mabomu mazito mno ya 500,000 viewers huko YouTube ndani ya masaa kadhaa tu. Ni Wewe Official Kill feature Tembo kwenye bio yake Konde Gang for you. Bwana ameandika caption ambayo ameandika muda sio mwingi sana bwana Harmonize, akionyesha kwamba Killy ni moja kati ya watu ambao watakuwa noma sana mwaka Na 22. Una kipi cha kumwambia bwana Konde, Harmonize pamoja na H Baba ambao tulikuwa nao leo kwenye business battle fulani la uhakika? Unawashauri nini kuhusiana na mziki wao, au unamshauri nini H Baba akipata dili la Wasafi pale? Unamshauri aendelee kukaza kuwa na msimamo wake au aende zake akale maisha pale Usafini? Wewe una kipi cha kumshauri? Asanteni sana, na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini nachowashauri tu msio wabishi kama yule mzee ambaye amekamatwa pale na bangi zake pale South Africa. E bwana, ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend pia sana sana, lakini hayo tuwaachie wao na bangi zao. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tena.